Naye waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ameagiza kufunguliwa kwa shule zote zilizokuwa zimefungwa kutokana na utovu wa usalama eneo la Pokot Magharibi. Waziri Kindiki anayeongoza mkutano wa usalama katika eneo la Samrach, eneobunge la Sigor, amesema kuwa serikali itatumia shilingi milioni 100 kukarabati shule ambazo ziliharibiwa na utovu wa usalama katika eneo hilo. Waziri Kindiki pia ameonya wanaoendeleza uvamizi wa mara kwa mara katika eneo hilo.
The government will allocate 100 million shillings to reconstruct the schools that were either completely shut down or partially shut down, to develop the infrastructure, restore the infrastructure that is going to make those schools to get back to normal again. Kwamba kuna ukora wa wizi wa ng'ombe kama vile tumesema hapa, na vile vile kuna waukora ambao umechochewa na madhumuni nyingine isipokuwa wizi wa mifugo.